Hapo pia tunapata mapambo ya aina mbili. Kuna mapambo ni ya ndani ambayo hatakiwi kuyaona isipokuwa ima ni mume au watu ambao ni maharimu zako. Mapambo ya aina hii ni mfano cheni hii ya shingoni. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa cheni. Hii cheni unaovaa haruhusiwi kuiona mtu yoyote isipokuwa labda mwanao, mume wako, kaka yako, baba yako, hakuna shida. Lakini hairuhusiwi uvae cheni alafu nje watu waone kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu umevaa cheni, hairuhusiwi. Kadhalika kuvaa zile wanaita shanga, inaruhusiwa mwanamke kujipamba akavaa shanga. Sasa leo cha ajabu, umevaa shanga, hizo shanga umevaa aone mume wako, sio watu kwenye daladala, kila mtu aone kwamba mwanamke fulani amevaa shanga. Nani asijue hizo shanga? Haya ni mapambo yanatakiwa yafichwe, ni siri, inabaki ni siri wewe na mume wako. Kadhalika kuvaa vikuku vya miguuni, licha kwamba leo kuna watu wanatafsiri vibaya, mwanamke akivaa vikuku vya miguuni ana maana kadha. La, wewe usiangalie maana hii. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa vikuku vya miguuni, lakini ukikivaa hakikisha umevaa soksi au umevaa suruali ambayo hiko kikuku hakuna ambaye anachokiona. Lakini leo utaona wanawake wanapanda daladala, watembea barabarani, tena anafanya kusudi, anavaa nguo ambayo ni fupi ili ione kwamba yeye aonyeshe watu kwamba amevaa vikuku miguuni. Kadhalika kuvaa pete, kuvaa bangili, wanja, makeup, yote haya hina. Ukipaka hina mikononi au umepaka wanaita piko. Piko ni pambo la nje, haliruhusiwi kumuonyesha mtu yoyote wa nje, labda kaka yako, mume wako, watoto wako, baba yako mkwe, babu yako, baba yako mzazi, ndiyo ambaye anaruhusiwa kuona mikono ambayo imepakwa piko. Lakini leo utaona wanawake wanakwenda sokoni, mtu kapanda kwenye daladala, akinyosha mkono hivi, mkono umevaa pete, umevaa bangili, umevaa piko. Kufanya hivi ni haramu katika Uislamu. Na wewe mwanamke unayefanya hivi utasababisha watu wakutamani. Dhambi za kwanza utazibeba wewe, kwa sababu wewe ndio sababu ya kufanya watu wakutamani. Haya ni mapambo ya ndani, yanatakiwa yafichwe. Kadhalika wale ambao wanatoboa pua wakaweka vipini, wakaweka hereni. Leo na kila mtu amevaa, anavaa mtandio au anavaa nguo ya juu kwa makusudi kabisa, anayatoa masikio nje aonyeshe kwamba amevaa hereni, nasahau kidogo, amevaa hereni. Hizo hereni muonyeshe mume wako, au kwa nyumbani watoto wako umekaa, haina shida. Nywele, Allah amekujalia nywele nzuri, hizo nywele zifiche. Ukiwa ndani uko na watoto wako, la basa, ukawa umekaa kichwa wazi, wakaona mama yao amevaa hereni, hakuna shida, lakini usimuonyeshe mtu yoyote ambaye hahusiki. Mapambo ambayo ni ya ndani, ya nje sasa, kama vile nguo. Nguo huwezi kuizuia, nguo itaonekana, lakini tutakuja kuelezea vitu gani vinazingatiwa katika nguo, kwa sababu leo kuna kitu wanakiita fasheni. Fashion. Sasa katika Uislamu hakuna mambo ya fasheni. Wewe unavaa nguo ikiwa una haja nayo. Leo utamkuta mwanamke asema mimi nataka juba langu lishonwe hivi, juba lishonwe hivi. Leo mpaka kuna mabaibui ambayo yanampasua. Haya mabaibui yanampasua wa nini? Yaani anavaa ndani suruale, alafu mbele hapa ile baibui inapasuliwa, akitembea upepo ukija inatanua hivi, katikati inaonekana kavaa suruali. Anasema hii Islamic fashion. Hakuna Islamic fashion. Hijabu ni ibada, hijabu ni sheria. Sio kwamba wewe unapovaa hijabu unafanya fashion. Unavaa hijabu unafanya ibada, unapata thawabu kwa sababu unatekeleza ibada ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Tukiangalia aina ya mapambo kwa kuzingatia matumizi yake, mapambo yako ya aina tatu tukizingatia matumizi. Kwanza kuna mapambo ambayo ni azinatul mubaha, mapambo ya halali. Halafu kuna mapambo azinatul mustahabba, kuna mapambo ya sunna. Halafu kuna mapambo ya haramu. Haya yote tutakuja kuyaeleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa tuje kuelezea Kuhusiana na jambo la hijabu. Hijabu, ndugu zangu wakina mama na wakina dada wa Kiislamu, hijabu katika Uislamu ziko za namna mbili. Kitendo cha wewe kukaa nyumbani tu, hiyo ni hijabu. Yani alhijabu yakunu bilbaiti wal libas. Kitendo cha wewe kukaa nyumbani ni hijabu, na ndio maana ukiwa ndani ya nyumba yako, ukiwa ndani ya fensi yako, unaweza ukavaa kaptura, ukavaa pensi, ukavaa sketi, ukavaa nguo yoyote, kwa sababu uko sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kukuona. Umekaa uwani huko unafua, unaweza kuwa unafua umevaa dera, hakuna shida, lakini huwezi kuvalia dera wewe unakwenda sokoni, unakwenda kwenye shughuli, unavaa dera umelikunja hivi. Wewe ni mwanamke gani wewe wa Kiislamu? Unakwenda kuwafitinisha watu kuanzia unapotoka nyumbani mpaka unafika kwenye shughuli. Wanaume wangapi ambao wewe wanakutamani kwa aina ya mavazi uliyoyavaa? Kwa hivyo kuna jambo la msingi sana ambalo Muislamu mwanamke atakiwa alizingatie kwamba kuvaa hijabu katika Uislamu kunaweza kukawa ni kwa kukaa nyumbani. Unapotoka nje sasa, kuna vazi ambalo unatakiwa ulivae kwa mujibu wa Uislamu unavyoelekeza. Hapa nataka nifahamu kitu kimoja. Kila mwanamama afahamu kuvaa hijabu katika Uislamu ni wajibu, ni dini, ni sheria, ni ibada, na wala sio mtu kwamba anamvalia mume wake au anamvalia baba yake au anamvalia mama yake. Akivaa hijabu anavaa kwa sababu Allah ameamrisha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisai lmuminin, na wanawake wa waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe nguo ambazo zitastiri miili yao. Dhalika adna an yurafna fala yudhain, kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya wao kujulikana kwamba hawa ni wanawake wa Kiislamu na hawataudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo aya hii ya Suratul Ahzabi aya 59 ndiyo inatoa uwajibu kwa mwanamke kuhakikisha anavaa hijabu yake ya kisheria anapokuwa anatoka nyumbani kwake. Ili nguo iitwe hijabu, ndugu zangu wa kina mama, ni lazima itimize masharti 8. Haya naomba muyaandike. Ili nguo iitwe hijabu lazima itimize masharti 8. Sharti la kwanza, istiabu alhijabu li jamii badani, ni lazima nguo hiyo iwe imestiri mwili mzima. Unapotoka kwenye kizingiti cha nyumba yako, cha geti lako, unakwenda gengeni, unakwenda kuchota maji, unakwenda hospitali, unakwenda wapi, hakikisha nguo uliyoivaa imestiri mwili mzima, imestiri mwili mzima. Jambo sharti la pili la hijabu, hiyo hijabu yenyewe isiwe ni pambo, alla yakuna zinatan fi nafsihi, hijabu hiyo isiwe ni pambo. Tukisema hijabu isiwe ni pambo, mfano mtu anavaa baibui alafu lile baibui linakuwa limenakshiwa, limewekwa marembo, linameremeta. La, kwa sababu ukivaa hivyo inakuwa tayari limeondoka kuwa ni hijabu, imekuwa sasa wewe umejiremba kwa haya mapambo yanaonekana nje. Au mtu amevaa nikabu alafu ile nikabu imenakshiwa na maua ambayo yanameremeta, yanawaka. Ukiweka hivyo tayari hiyo nguo umeitoa kuwa ni hijabu, imekuwa ni nguo ya kawaida ambayo unaruhusiwa ukaivaa ndani, lakini sio nje. Na hii ndio sababu inayopelekea kuna magauni fulani hivi yanameremeta, yale yanameremeta, yanawaka. Yale magauni inaruhusiwa ukalinunua, lakini uvae ndani, sio uvae nje, kwa sababu limekosa sifa ya kuitwa hijabu. Sharti la tatu, nguo ambayo mwanamke anayoivaa inatakiwa iwe ni nguo nzito, isiwe ni nguo TV ambayo mtu mwanamke anavaa. Leo kuna mabaibui yapo, akivaa mtu inamchora mpaka nguo yake ya ndani. Usivae nguo ya aina hiyo, uvae nguo ambayo ni pana, ukiivaa haionyeshi kwamba huu ni mgongo, huu ni mkono, la, ina kufunika vizuri, kwa Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaelezea miongoni mwa dalili za Kiyama akasema kutadhihiri wanawake ambao ni nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusihinna kaasnimatil bukht almaila la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Mtume anasema miongoni mwa dalili za Kiyama watadhihiri wanawake ambao kasiyat, wanawake wamevaa ariyat, lakini wako uchi. Yani umevaa baibui ni TV, ukiangalia hivi watu wanaona mpaka upande wa pili. Kisha Mtume akasema mailatun mumilat, ni wanawake waovu, lakini pia wanashawishi wanawake wenzao kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ruusihinna, vichwa vyao, kaasnimatil bukhti almaila, yani wanawake hao watakuwa wana vichwa kama vile nundu za ngamia. Na hapa tutakuja kueleza, mwanamke ukiwa unakwenda kusukwa au unavaa shungi lako, huruhusiwi kuweka shungi likajaa, mfano likasimama hivi au likakaa hivi. Kuna wanawake wanakwenda kununua vile vishungi, mtu anakuwa nywele hana, anakwenda kununua kishungi ambacho wanakiita nini kile, Sheikh anasema headpin nini, sijui ndio kinaitwa hivyo, mimi sijui, lakini vinauzwa kule madukani. Akivaa vinatengeneza kitu kimekaa hivi nyuma kama nundu au kinasimama hivi. Hayo ni katika alama za wanawake waovu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema watadhihiri huku mwishoni. Kisha akasema la yadkhuluna aljanna, wanawake hao hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, na wala hawatapata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, hakika harufu ya pepo, la yujadu min masirati kadha wa kadha, harufu ya peponi inapatikana kwa mtu akitembea kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa hebu angalia kitendo cha wewe kuvaa nguo ambayo inaonyesha ni TV, wewe unajiharamishia kuingia peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hizo ni katika alama za wanawake waovu. Sharti la tano, sharti la nne, nguo iwe ni nzito, tofauti na sharti la kwanza. Sharti la kwanza nguo iwe ni pana. Hii nguo iwe ni nzito, haikamati mwili, isiwe ni nguo ambayo inabana. Nguo ambayo inabana haiwezi kuitwa hijab. Sharti la tano, mwanamke anapotoka nyumbani, yani ama masharti matatu niliyosema ukiwa unatoka. Kama ni ndani unaruhusiwa kuvaa nguo ya kubana, hakuna shida. Ukavaa nguo inakubana wewe hamna shida. Ukavaa nguo nyembamba hakuna shida. Lakini tunazungumzia unapotoka nje ya nyumba yako. Sharti la tano, nguo unaovaa wakati unatoka usiitie manukato, usiitie perfume, usiinukize udi. Leo kuna wanawake ambao wasiojua mafundisho ya dini, anapotoka anachukua lile baibui analiwekea kitezo, kile kitezo kinafukiza lile baibui. Hapo anataka kwenda kwenye harusi, anataka kwenda kusalimia, kisha akishatoka hapo lile baibui limefukizwa takriban nusu saa nzima, alafu kutoka hapo anavaa anaondoka kwenda. Yani tokea anapotoka barabarani mpaka anaingia kwenye gari anaacha harufu. Ile harufu anayoiacha mwanamume yoyote ambaye ni mwanaume rijali, ni lazima huyu mwanamke atamtamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mra'atun, mwanamke yoyote, ayyuma mra'atun, mwanamke yoyote, ta'attarat, mwanamke huyo akajitia manukato, thumma kharajat, kisha akatoka nyumbani, famarrat ala qaumin, akapita kwa wanaume, yajidu rihaha, ili wanaume hao waweze kupata harufu yake, fahiya zania, mwanamke huyo anahesabika amezini. Yaani wewe ukatoka nyumbani ukajitia mapafyumu ya makopani, mapafyumu ya kwenye nguo, ukatoka ukaenda sokoni, kila mwanamume ambaye atakuwa anapita anasikia harufu yako, wewe utapewa dhambi za kwamba umefanya zinaa, kwa sababu wanaume wote ambao watakaosikia harufu yako watakuwa